Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi tunafahamu bifu la msanii Diamond pamoja na Zari the Boss Lady bado linaendelea. Hawa watu wawili bado hawajakaa sawa, bado mambo yao basi hawajaweza kurekebisha. Ukiangalia Zari the Boss Lady na yeye ameamua kususa, ameamua kukaa na kunyamaza, lakini pia ukimwangalia msanii Diamond Platnumz na yeye ameamua kuendelea na mambo yake. Kwa sasa hivi kitu ambacho Diamond anakifanya ni kuwafurahisha mashabiki zake kwa kutoa ngoma baada ya ngoma. Ukiangalia mpaka sasa hivi katika mwezi huu huu wa 10 tayari kuna ngoma mbili ambazo ameweza kutoa. Ametoa ngoma ya Msumari, zote audio na video, lakini pia ametoa ngoma ya Nani, audio pamoja na video. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Diamond Platnumz ameamua kuwekeza zaidi nguvu yake katika sanaa ya muziki au katika kazi yake, na kwa sasa hivi hataki sana kufikiria mambo ya familia yake au mambo ya watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan, kwa sababu ukiangalia sio mambo ya kawaida au sio jambo la kawaida kwa msanii Diamond Platnumz kukaa kimya kwa watoto wake wawili Tiffah na Nillan. Ni watoto ambao wanawapenda sana, ni watoto ambao ilikuwa haikauki safari ya kutoka South Africa kuja hapa Tanzania, lakini imekuwa ni tofauti sana kwa sasa hivi. Baada tu ya yeye kugombana na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady, imekuwa ni tofauti, watoto hawawasiliani na baba yao. Lakini pia kuna moja ya video tuliweza kushuhudia, tuliweza kumsikia Tiffah anamuuliza mama yake Zari kwamba kwa nini baba hatupigii simu, kwa nini baba haji kutuona, kwa nini baba hatuendi Tanzania kumuona baba. Maswali yamekuwa ni mengi sana, watoto wanamuuliza Zari, lakini Zari hawajibu nini, anawaambia tu atakuja, atakuja, lakini baba yao pamoja na mama yao wamegombana, na ugomvi wao mkubwa ni kwamba msanii Diamond Platnumz aliweza kumdodosa au tunaweza kusema ni kama vile kumwambia tu Zari kwamba natamani nifanye vipimo vya DNA kwa hao watoto ili mradi nithibitishe tu hao watoto ni wa kwangu, na Zari akakataa, na ndicho chanzo cha ugomvi wa Zari pamoja na msanii Diamond Platnumz. Kila mmoja alikuwa anasimama katika upande wake. Diamond alikuwa anatamani sana kufanya vipimo vya DNA, lakini Zari the Boss Lady aligoma na kumwambia kwamba Diamond, siwezi kufanya vipimo vya DNA hata iweje, kama unaamini hao watoto sio wa kwako, basi ni bora tu ukae kimya, ni bora tu uniache niwalee hao watoto peke yangu. Sasa siku ya leo msanii Diamond Platnumz ni kama vile ameamua kulizungumzia hili swala kwa mara ya kwanza. Tujawahi kumsikia Diamond anazungumzia hili swala. Alikaa kimya tu na kuacha mitandao izungumze na kumwacha Zari the Boss Lady azungumze namna ambavyo yeye anataka kuzungumza. Lakini yeye kama msanii Diamond siku leo ameamua kujibu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake pamoja na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady. Lakini kitu cha pekee ambacho Diamond aliamua kukizungumza, alidai kwamba yeye pamoja na mzazi mwenzake Zari hawapo sawa, lakini kitu ambacho kinamsababisha yeye kama Diamond aendelee kuzidi kuwa na mawazo zaidi na zaidi, anakuambia yupo mbali na watoto wake Tiffah na Nillan, wanamhitaji kwa kiasi kikubwa sana. Yale mazoea ambayo Diamond alijenga pamoja na watoto wake wawili, basi tunaweza kusema ni mazoea fulani hivi yalikuwa ni mazuri, lakini kwa sasa hivi ni kama vile hao watu wanawatesa watoto. Ukiangalia ugomvi wa Diamond pamoja na Zari umekuwa ni ugomvi wa kipindi kifupi sana, lakini kinyongo au kile kiburi cha Zari na kiburi cha Diamond kimeendelea kupelekea watoto waendelee kumisi baba yao msanii Diamond Platnumz, jambo ambalo imebidi hata Shakib ambaye ni mwanaume wa mama yao basi atake responsibility kama baba, asimame pale kama baba, aendelee kuwaliwaza wale watoto, ni kama vile limradi wale watoto wamsahau kabisa Diamond. Lakini imekuwa ni ngumu sana kwa sababu Diamond alishaweka mazoea ya karibu sana na watoto wake. Mara nyingi sana anapiga video call, mara nyingi sana akijisikia anatua South Africa kwa ajili ya kuwaona, mara nyingi sana akiwa misi anamwambia Zari awalete Tanzania, wanakuja kumuona baba yao. Lakini pia Diamond Platnumz anakuambia kitu kingine ambacho kinamuumiza zaidi ni mama yake, Mama Dangote. Mama Dangote amemzoea sana Tiffah. Yaani ni mama ambaye amemisi sana mjukuu wake ambaye ni Tiffah, na ukiangalia Mama Dangote na Tiffah wamefanana sana. Mara nyingi sana Mama Dangote anapenda kumuita Tiffah pacha wangu. Sasa Diamond anakuambia kitu ambacho kinazidi kumuumiza akili, mama yake anamlazimisha yeye aanze kumuomba msamaha Zari ili mradi tu aweze kuwasiliana na watoto wake, ili mradi tu aweke sawa pamoja na watoto wake, kwa sababu ukiangalia Zari the Boss Lady amezuia simu za watoto wake. Yani Diamond anakwambia akipiga simu, simu haitoki kabisa, yani haifiki katika simu za watoto. Na Zari the Boss Lady aliwahi kuzungumzia hilo swala na kudai kwamba simu za watoto wake sasa hivi imebaki tu kusomea pamoja na magemu, lakini kupiga simu, kupokea simu hiyo ameiondoa kabisa. Ni kwamba watoto wako chini ya uangalizi wa mama yao. Sasa Zari ni kitu gani ambacho anakitengeneza? Ni kitu kibaya sana, kwa sababu yule ni baba yao, yani Diamond ataendelea kubaki kuwa baba yao. Sasa ugomvi wa mama pamoja na baba usipelekee au isiwe sababu ya mtoto au watoto kuwa mbali na baba yao. Na ukiangalia wale watoto walishamzoea sana msanii Diamond Platnumz. Sasa Diamond amedai mama Dangote au mama yake mzazi amekuwa akimsumbua sana. Kwa nini usiweke sawa na mzazi mwenzako ili mradi tu niweze kuwaona wajukuu zangu? Kwa nini basi haya mambo msiyamalize? Sasa Diamond na Zari, kitu ambacho nimekiona, hawa watu wote wana viburi vya pesa. Yani Zari the Boss Lady anaangalia kwamba Diamond yeye ndo aanze kuniomba msamaha, yeye ndo aanze kusuluhisha, lakini pia Diamond na yeye anaangalia Zari the Boss Lady ndo anatakiwa kunianza kuniomba msamaha. Wamekuwa kama vile watoto, lakini kitu ambacho wanakitengeneza hapa ni kuendelea kuwaumiza watoto. Wale watoto bado ni wadogo, wanahitaji malezi ya pande zote mbili, wanahitaji malezi ya baba, wanahitaji malezi ya mama. Sasa hivi wamebaki na malezi ya mama peke yao. Sasa ukiangalia ni kitu kibaya sana ambacho Diamond pamoja na Zari wanaendelea kuwatengenezea wale watoto, lakini Diamond amedai ni kitu ambacho kinamuumiza sana na hatamani sana watoto wake waendelee kubaki katika hiyo hali, kwa sababu sio hali nzuri kiukweli, kwa sababu ukiangalia Tiffah namna ambavyo anamuulizia baba yake bana ni huzuni sana. Lakini pia ukiangalia mama Dangote namna ambavyo amewamisi wajukuu zake, anatamani awaone leo kesho. Basi Diamond anakwambia hilo swala limeendelea kumuia vigumu kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ni kwa nini Zuchu asimshauri tu Diamond aombe msamaha? Kwa sababu Zuchu ndo kila kitu pale. Zuchu ndo mama mjengo, anamuelewa Diamond hasira yake, anamuelewa namna alivyo. Kwa nini asimshauri tu jamani, aweze kuweka sawa na mzazi mwenzake Zari, ili mradi aweze kuwaona watoto, ili mradi tu mama Dangote apate nafasi na yeye ya kuwaona wajukuu zake, kwa sababu amewamisi kwa kiasi kikubwa sana, na tunaweza kusema hivyo. Lakini pia familia nzima ya Diamond, basi hili swala linawahuzunisha kwa kiasi kikubwa sana. Hakuna mtu ambaye alidhani wala alifikiri kwamba ingetokea siku Diamond na Zari the Boss Lady wangegombana au wangefikia huku kama hivi, watoto hawawasiliani na wazazi wao, watoto hawawasiliani na msanii Diamond, wala watoto hawawasiliani na mtu yeyote katika familia ya msanii Diamond Platnumz. Ni kitu kibaya sana ambacho Zari anaendelea kuwatengenezea watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan, na hicho ndio kitu ambacho Diamond ameweza kuruka live na kuamua kukizungumza. Ni kitu ambacho kinamuumiza sana, lakini pia ni kitu ambacho anakifikiria kwa kiasi kikubwa sana kwamba hatima ya watoto wake itakuwaje kama Zari the Boss Lady ataendelea kuwazuia kuwasiliana na baba yao ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Zari the Boss Lady ni kitu kizuri sana anawatengenezea watoto wake Tiffah na Nillan, au anakosea sana, au tunaweza kusema kisaikolojia anawaharibu watoto wake akili? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.